Kwingineko ni kwamba sheria za fedha zimeanza kutekelezwa rasmi baada ya mamlaka ya kukusanya ushuru kuchapisha ushuru utakaotozwa baadhi ya bidhaa tofauti hapa nchini. Aidha, katika taarifa iliyochapishwa na mamlaka ya kukusanya ushuru maarufu KRA, ushuru ambao haukukusanywa mwezi uliopita, yaani Julai, kutokana na kesi iliyokuwa imewasilishwa mahakamani, sasa utakusanywa maradufu mwezi huu wa Agosti. Stephen Letoo sasa anatuarifu zaidi.
Baada ya vuta ni kuvute mahakamani kuhusiana na mswada wa fedha, hatimaye sheria hiyo mpya ya fedha imeanza kutekelezwa. Katika taarifa iliyochapishwa na shirika la ukusanyaji ushuru nchini KRA, juisi ya poda imepanda kwa shilingi 25 kwa kilo. Aidha, bidhaa ya plastiki imeondolewa kwenye urejeshaji wa ushuru. Katika taarifa hiyo, huduma za pesa kwenye simu kimebadilishwa hadi asilimia 15. Kwenye huduma za kifedha, ada zinazotozwa kiwango cha kodi kimebadilishwa hadi asilimia 15. Michezo ya kamare pia itatozwa kiwango cha juu cha ushuru ambayo ni asilimia 12.5. Vile vile, ada za matangazo kwenye runinga pamoja na matangazo ya mabango kwa vileo, michezo ya kamari au bahati nasibu zimeongezwa kwa asilimia 15. Sheria hiyo mpya ya fedha sasa inawataka wote watakaoagiza bidhaa fulani kutoka nje kutafuta cheti kwanza. Watakaoathirika ni wale wa kuagiza chokoleti, kuagiza plastiki, kuagiza samaki, sukari, sharubati ya unga pamoja na rangi. Kwa wale wanaopokea mishahara kila mwezi, kitumbua kimeingia mchanga. Kwa mfano, iwapo unapokea mshahara wa shilingi 50,000, utakatwa ushuru mara mbili wa mwezi Julai na Agosti kwa ajili ya kodi ya nyumba. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.